Muungano wa Azimio Oka hii leo umeendeleza maandamano yake ukizuru maeneo ya Kawangware na Kibra, kaunti ya Nairobi. Hata hivyo, kulishuhudiwa mshike mshike, wafuasi wa Azimio wakipambana na maafisa wa polisi mtaani Kawangware. Hata hivyo, viongozi wa Azimio wakiongozwa na kinara wake Raila Odinga walisema kuwa hawatositisha maandamano yao hadi pale serikali itakapoangazia matakwa yao yakiwemo gharama ya juu ya maisha. Saa 7 mchana, kiongozi wa upinzani Raila Odinga kazuka kutoka makao makuu ya chama cha ODM Chungwa House mtaani Lavington na kufululiza hadi katika mtaa wa Kawangware, kaunti ya Nairobi. Odinga akiwa mstari wa mbele kuongoza maandamano ya mrengo wa Azimio. Msafara wa Azimio ukivutia nyomi la watu wakizuru maeneo ya 56, 46 na Kongo ambako Odinga na viongozi wa muungano wa Azimio walihutubia wananchi.
Simama sisi wanaazimio, irudi chini, karo irudi chini, tunaunga mkono mkono.
Msafara wake ukielekea sasa katika barabara ya Naivasha kabla ya kuchukua barabara ya Ngong na kufululiza hadi mtaani Kibra ambako umati wa watu ulijaza barabara ya Kibera Drive hadi Pomoni.
Vijana hey! Anaye macho na anaye macho na anaye sikio na sio na.
Nataka nikuulize Baba Raila Amolo Odinga, wacha kuweka maandamano Monday na Thursday. Weka Monday, weka Tuesday, weka Wednesday, weka Thursday, weka Friday, weka Saturday na uweke Sunday.
Mimi nataka muelewe, hawa walaghai wako na mpango ya kushika baba. Wakimugusa watakuwa wamegusa Kenya. Mimi nawaomba wakikaribia baba, tutatoka sisi Kenya yote. Hatutakubali. Wawe tayari kutuua sisi sote.
Hapa Odinga na wapambe wake wakitoa shinikizo zaidi kwa serikali kuangazia matakwa yao yakiwemo kupunguza gharama ya juu ya maisha.
Tumesema gharama ya maisha mpaka irudi wapi? Bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, kodi ya nyumba, karo ya shule,
Tunasema lazima Ruto aende nyumbani, na tunasema asiporudisha bei ya unga chini, tunamwambia baba kila siku tuende maandamano. Kibira hey!
Odinga akisisitiza kutotambua serikali ya Rais William Ruto na kutaka sava za IEBC kufunguliwa.
alafu sava ifunguliwe. Sava wangapi wanasema sava ifunguliwe? Nione mkono hapo.
Na lazima Zakayo aende kwao Sugoi. Hiyo ni kweli au si kweli? Ruto must go. Ruto must go.
Viongozi wa Azimio wakishtumu tukio la wahuni kuvamia shamba linalodaiwa kuwa la aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, na kampuni ya Spectre inayohusishwa naye Raila Odinga.
Wale waoga leo wametuma majambazi katika shamba ya Uhuru Kenyatta kule Madini. Halo, halo, vile vile wametuma watu katika kiwanda Ishangu kule Spectre, East Africa Spectre. Sawa, hiyo ni kitendo ya ujambazi na ujinga, upumbavu. Si upumbavu hiyo?
Leo baba, tumeona
Sisi tumefanya maandamano ya amani, wao wameenda kushambulia shamba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kule. Nani ndio wakora?
Tumejionea ile kampuni ya Gachierea na William vile wamefanya. Sisi tulitoka kwa maandamano ya amani, wao wamepanga njama ya kuvamia mashamba wenyewe, na hilo ni dhihirisho ya kwamba lazima waondoke kwa ofisi.
Haya ni maandamano ya pili ya muungano wa Azimio, maandamano ambayo serikali ya Rais William Ruto kupitia Inspector Jenerali Japheth Koome ameyataja kuwa haramu. Davis Mberia, Runinga ya Ebru, Nairobi.